Moja kwa moja taarifa yetu ya habari asubuhi ya hii leo. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewataka viongozi wa halmashauri zote nchini kusimamia sheria ndogondogo za usafi na mazingira ili kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu ambao mpaka sasa upo katika mikoa 15 ya Tanzania bara. Waziri Mwalimu amesema sheria hizo zimekuwa hazitumiki ipasavyo na viongozi hao katika kusimamia biashara za chakula, mboga mboga na matunda, kwa kile kinachodaiwa kwa kufanya hivyo kutapunguza mapato ya halmashauri husika. Gloria Maganza kutoka mkoani Dodoma ametuandalia taarifa ifuatayo asubuhi ya hii leo.
Waziri Ummy Mwalimu anakutana na kikosi kazi cha kupambana na kipindupindu kutoka katika idara mbalimbali za mkoa wa Dodoma, ambapo hapa anatoa agizo kwa viongozi wa halmashauri.
Kwa hiyo viongozi wa halmashauri waendelee kusimamia sheria ndogo ndogo. Inapoona kwamba hujaridhika na mgahawa, hujaridhika na uendeshaji wa mnada, ufungwe mara moja bila kuangalia kwamba halmashauri itapoteza mapato. Mapato yatapatikana. Ukiamua kumaliza tatizo la kipindupindu, unaweza baadaye hata ndani ya mwezi mmoja miwili ukaja na nguvu na programu maalumu za kuongeza upatikanaji wa mapato. Hilo linawezekana, lakini maisha huwezi kusema utayarudisha au utayarejesha yakisha kuwa yamepotea.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Dodoma Dr. Nasoro Mzee anabainisha hali ya kipindupindu katika mkoa huu.
Tunaenda vizuri. Wiki iliyopita kama mlivyosikia ilikuwa ni karibia watu 30 na kitu, lakini kwa wiki hii tumepunguza sana mpaka leo hii manispaa tunasema hatukuripoti kesi na bai wamebakia wanne ambao leo huenda wakaruhusiwa, lakini Chamwino hakuna, Kongwa hakuna, Chemba hakuna, Kondoa hakuna. Kwa hiyo tunaenda vizuri.
Mpaka kufikia Januari 31 mwaka huu kwa mkoa wa Dodoma, jumla ya watu 502 walibainika kuugua ugonjwa wa kipindupindu na vifo vya watu 15 vilitokea. Gloria Maganza, Star TV, Dodoma.